Kwa majina anaitwa Mary Hiza, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa tawi la Mbezi Center ndani ya kata hii ya Mbezi. Pius Nyantori ni mteule wa udiwani wetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Ni diwani ambaye anatokana na jumuiya yetu ya vijana. Kwa hiyo tumefurahi kwanza kumpata mwakilishi sisi kama vijana ambaye atakwenda kuleta maendeleo katika kata yetu ya Mbezi, lakini pia katika vipaumbele vyake ametoa na vipaumbele ambavyo atakwenda kuvisimamia kwa ajili yetu vijana. Tuna imani naye, tunamwamini na ni mtekelezaji, anafikika, anashaurika, anasikiliza na anatenda. Ndio maana hata siku ya leo umeona vijana wengi wamejitokeza kwa wingi kuja kusikiliza sera za mgombea wa udiwani ambaye ni miongoni mwetu sisi vijana, kijana wenzetu. Atakwenda kutekeleza, tuna imani naye kwa sababu ameanza hata katika mtaa ambao anaishi, kuna maeneo miundombinu ilikuwa ni mibovu, lakini yeye kwa jitihada zake mwenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote amefanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana na ndugu Pius Nyantori katika nafasi ya udiwani.
Okay, kwa majina naitwa Aziza Yasin Ramadhani, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji kwenye kata ya Mbezi. Leo tulikuwa na uzinduzi wa kampeni ya diwani wetu Pius Nyantori, kijana makini, kijana machachari, ana nguvu, ana uwezo na tuna imani naye. Nahisi katika maelezo yake aliyosema atayatekeleza vizuri kwa sababu tunamjua, tumefanya naye kazi. CCM oyee! Napenda kuwasilisha. Yeye tuna imani kwa sababu anafanya kwa vitendo, hata kabla ya hili, hata mengine aliyafanya. Kwa hiyo tuna imani, kwa hiyo tumemkopesha imani, kwa hiyo nahisi atatulipa vile ambavyo inastahiki. Ndiyo, tuna imani kubwa sana kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakijawahi kufeli, chama makini, shupavu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na imani tutashinda kwa kishindo, kwa kura nyingi za ndio. Kwa upande wangu mimi nina ushahidi kwa sababu anatokea katika tawi la Mbezi Center iliyoko Mbezi kule, ashafanya kazi kwenye barabara za ndani za mitaa, amezitengeneza kwa kiwango cha kuzichonga tu, kwa hiyo sasa hivi zinapitika na kuna daraja baadhi ameyajenga kule kwa ajili ya watoto kupita kwenda mashuleni. Ndio maana nikasema nina imani naye kuwa diwani wetu wa kata ya Mbezi. Hatuwezi kupoteza, tutashinda kwa kishindo. Nalosema la ziada, washiriki kwa wingi kwenye matukio yanayoendelea, wamwamini diwani wetu, bado kijana, ana ushupavu, yuko makini, nahisi atatekeleza.
Umejipangaje kuelekea Oktoba?
Nimejipanga vizuri sana kuelekea uchaguzi mkuu, kura kwa diwani, mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante.